Ni kawaida tu kwamba lazima tuwe makini kuhakikisha kwamba tunatunza amani na hali ya usalama wa watu wetu, kama lilivyo jukumu la wizara yangu kwamba ni kuhakikisha watu wako salama na mali zao ziko salama. Kwa hiyo ni ubunifu tu ambao tumeufanya kwa kuangalia hali na mazingira ya sasa, lakini kimsingi tumeliweka katazo hili katika masuala ya makongamano na mikutano kwa sababu ya ukubwa na utanukaji wake, na wala hakuna tishio lolote lile la uvunjifu wa amani au kwamba kuna hatari yoyote ya usalama nchini. Hapana, nchi iko salama kabisa, nchi iko shwari kabisa, kila kona ya nchi yetu iko salama kabisa, na kwa hivyo Watanzania wanatakiwa kufurahia sikukuu hizi za Christmas na baadaye tunaenda kwenye mwaka mpya, wakeshe vizuri kama tulivyosema, lakini waende kwenye maeneo yao ya ibada na sio makongamano yale ya kwenye maeneo ya wazi ambayo kimsingi yanakusanya watu wengi, watu wa marika mbalimbali, watu wenye aina mbalimbali, wengine ni wazee, wengine ni walemavu, wengine wanakuwa na watoto wadogo. Makongamano kama haya na mikusanyiko mikubwa kama hii tumeona kama inaweza ikawa na vihatarishi vya kuleta hata vifo au kuumia watu. Kwa hiyo tukasema basi kama kuna ulazima makongamano haya na mikutano kama hiyo ya kidini ifanyike wakati wa mchana, na kama kwa utaratibu wa mikutano kama, I mean, kwa utaratibu wa ibada basi zitafanyika kwenye makanisa kama kawaida. Na tumekuwa na uzoefu wa mikesha kwenye makanisa mpaka saa 6, 6:30, saa wakati mwingine wanazidisha kidogo. Ni utaratibu tuliouzoea, hali ile itabakia vile vile, sio kwamba kuna katazo. Lakini kwenye makongamano na mikutano inayoombewa vibali maalumu na huruhusiwa kwa kufuata sheria mbalimbali, mamlaka ya serikali mitaa hutoa, leo kushirikiana na jeshi la polisi hufanya hivyo. Tumeona kidogo kumekuwa kuna mtanuko ambao hata udhibiti wake tunaanza kupata nao wasiwasi namna ya kuudhibiti.
Nyingine ya makongamano mbali na makongamano ya dini, namaanisha makongamano ya burudani na aina hiyo nyingine ya makongamano.
Labda tuelewe tofauti kati ya kongamano la dini na kongamano au na jumuiko la watu wanaostarehe. Watu wakienda kwa mfano kwenye burudani klabu, kuna taratibu zake na kuna sheria zake. Watu wakienda kwenye migahawa kuna sheria zake na taratibu zake, na ule hauitwi mkutano wala hauitwi kongamano. Ile ni shughuli za burudani ambazo zipo na zina watu wa rika fulani. Huwezi kuta watu wameenda kumwangalia Diamond walafu wakaenda labda vibibi, vizee, watoto wadogo. Lazima watu watofautishe kidogo. Watu wanachanganya haya mambo kama vile tuna ubishani fulani. Nia yetu sisi kama serikali ni njema kabisa kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama. Watu wanaokwenda kwenye burudani, kwenye klabu, sisi hatujaingia. Tumezungumzia makongamano na mikesha ya kidini. Pale ni imani, hakuna rika, hakuna umri, hakuna hali ya mtu. Kuna wengine wanafikiri wanaenda kwenye uponyaji, wanaenda wakiwa wagonjwa. Sasa kufanyika usiku kucha inatupa mashaka na namna ya udhibiti wake, lakini pia namna ilivyotanuka. Huko nyuma mazoea haya yamekuja, tulijua inafanyika labda uwanja wa Taifa Dar es Salaam tu pale, lakini sasa wanataka Dodoma, yanaombwa Mbeya, yanaombwa Mwanza, yanaombwa karibu nchi nzima. Hiyo Dar es Salaam yenyewe kuna Temeke, kuna Mburahati, kuna mwingine ameniambia wanafanya kongamano kubwa wapi wapi, Mwananyamala. Sasa udhibiti wake, na mtu anasema kongamano kubwa, nadhani mmesikia wanavyotangaza kwenye vyombo vya habari mbalimbali namna wanavyovutia mikutano hiyo. Angalia watu watakao kwenda, sio wale wanaokwenda kumwangalia AY, sio wale wanaokwenda kumwangalia Diamond, sio wale wanaoenda kumwangalia Harmonize, ni tofauti kabisa. Wale wanaokwenda huko ni watu tofauti, hata wakitawanyika kila mtu anajimudu. Hawa wanakwenda ni watu wazima, watu wazee, watu vijana, wamechanganyika. Kwa hiyo lazima tuangalie usalama wake, lakini kubwa hapa limekuwa ni ule mtanuko ambao vibali vinaombwa. Sasa tukaona tutengeneze standard moja kwamba hebu tuweke utaratibu kwa makanisani, watu waende wakaabudu mpaka ule muda kama kawaida, na hiyo jambo hatuna tatizo nalo. Kwenye mikutano hii ya kuomba vibali, na wanaoomba hivyo vibali lazima tuhakikishe kwamba tunawatambua, lakini unakuta ni vikundi kundi, ni watu fulani fulani tu, kidogo udhibiti wake utupa shida, na likitokea tatizo wakatokea watu wakaathirika, wakaumia au wakafa, mimi nitawajibishwa na nitaulizwa kwamba kwa nini hukufuasi, hukuona hali hii kwamba itatokea, kwa sababu yako pia mafundisho mabaya ambayo tunajua, tuna mifano mibaya ambayo imetokea. Kwa hiyo mimi nadhani sisi kama serikali na mimi kama waziri tumeona hilo haya, ndio maana tukasema hapana, lazima tuchukue hatua za kukinga kuliko kusubiri mambo yaharibike.
Mwisho kabisa, nini wito wako kuelekea Mwaka mpya. Nini wito wako kuelekea mwaka mpya?
Mimi wito wangu kwa Watanzania kwamba kwanza kabisa niwahakikishie kwamba nchi yetu iko salama, hakuna tishio lolote. Wako watu wengine nimesikia kwenye mitandao wanasema, oh, sijui tuna wasiwasi, sijui kuna ugaidi. Hakuna cha ugaidi. Oh, tuna wasiwasi, sijui kuna kitu. Hakuna wala kitu cha namna hiyo. Sisi tumeona kama serikali kwamba kuna mtawanyiko mkubwa sana wa mikutano na makongamano haya. Nchi nzima wanaomba vibali, ma-RPC wengine wamekataa, wengine wamekubali. Sasa tuwezi kuwa na double standard katika nchi moja. Tukasema hili jambo tuliwekee utaratibu, na ndio maana tukaja kwenye hicho kilichotokea. Kwa hiyo niwatakie washerekee vizuri na kila watu kwenye eneo lao waelewe tafsiri nzuri ambayo serikali imeitoa, na kwenye maandishi yetu kwenye ile press release tumetoa statement ambayo inajieleza vizuri na inaeleweka, na wale wanaojitahidi kupotosha waache kupotosha. Nia yetu ni njema, likiharibika jambo mtarudi kutulaumu serikali. Sisi tunataka Watanzania ikifika tarehe 1 wawe salama, sio ikifika tarehe 1 wengine wanapeleka vilio nyumbani. Niwatakie kila laheri na sherekee vizuri sikukuu hizi za mwaka mpya. Nendeni makanisani, mzingatie muda, nendeni sehemu za starehe, mzingatie sheria zinasemaje, lakini kwa makongamano ya kidini tuombe yale makubwa yafanyike, waliokuwa naomba yafanyike kwenye maeneo ya wazi, tunadhani kwa kweli wafanye wakati wa mchana kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni.
Nashukuru sana waziri.